My good people, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Kamacha. Kama ni mgeni katika hii channel, please make sure umesubscribe, like, share, comment to my videos. Please, please, please. Na kama wewe ni returning subscriber, huwa ninasema ni asante guys kwa kuwa unarudi kila wakati kucheki video zangu, kulike na bado kushare. Ninasema ni asante guys kwa umbali penye ambapo tumetoka na penye tumefika. Ya, sio rahisi watu wangu, but lazima tujitie nguvu, tujikaze, lazima tutafika. Lazima tutafanya nini? Tutafika. So huwa ninashukuru sana for your time, your support. Yani guys, si rahisi. Kuna video mingi huwa zinapostiwa, but huwa mna choose, mnasema tu let us support also Kamacha. Huwa na appreciate sana sana sana. Na by the way, hivyo ndio dunia huwa inapenda. Guys, tusikue watu wa kubeba grudge, tusikue watu wasiotakia wengine mazuri, yani tusikue watu guys wa cold, yani kubeba mambo zenye ambazo hazistahili. So why do I say like that guys? Tumeona tu pale guys, Truke, nani anaitwa Truth Watchdog amepoteza mamake mzazi. Comment section watu wanaongea mengi, watu wanaongea mengi, but ile kitu yenye ambaye imenifurahisha guys, eh? Nyinyi mko wengine wako huko wanatukanana Truth Watchdog, sijui ametoa mamake kafara, sijui ni Illuminati. But let me tell you guys, kifo huwezi linganisha kifo guys na vitu zingine. Tuache hii mambo ya online yenye ambayo tunaona tu, oh, sijui vipindi nini nini. Kifo huwezi ukalinganisha na kitu yoyote. Hakuna mtu mwenye anaweza kuwa na furaha akiona kama amepoteza mzazi wake, hata mtu wako tu wa karibu guys. Huwa tunapotezanga hata marafiki na una feel pain. Na una feel yani pain kubwa sana. What about ukipoteza mzazi? So hili jambo guys, nimeona tuliongelelee, sio vizuri. Hata kama upendi mtu, sometimes comment yako kaa tu nayo. Kuna comment by the way zenye ustahili kucomment wakati ule mtu kama ako na pain kwa roho yake. Tuwache jokes, tuwache tu mchezo guys. Kuna comments zingine guys tunafaa tunajibakishia. Wewe kama unaona chenye nafanya kikupendeza, kikufurahishi, ni sawa. Wewe nipite tu kuliko comment vitu zenye ambazo hazitujengi wala zenye ambazo hazifurahishi wengine. Sasa sio wakati by the way wa kwanza kukomentia Truth Watchdog mambo zenye ambazo hazistahili. Why? Kwa nini mtu afanye hivi? Juu sisi wote kwa hii dunia sisi ni wageni. Tunapita tu. Leo ni yeye, kesho ni mimi, na kesho ni mwingine, na pia ni wewe. Na pia ni wewe. Alafu tena sometimes lazima tukuwe na aibu. Juu kama wewe mwenyewe una comment vibaya, unaongea vibaya, lakini wale watu wenye ambao tu nani Truth Watchdog mnaona ni kama amekosana nao, hawana ubaya na Truth Watchdog. For example, je, by the way, tunaweza kuja tu hapa niongee mambo kuhusu je nini, niongee mambo kuhusu Truke, but nikipatana na Truke by the way face to face, usitarajie tutapatana tuanze kuwa madui. No, hatuwezi tukakuwa madui. Hii online inaweza ikafanya sasa tuanze kuchukiana, ati nipate Truke, nianze sijui kumuongelea vibaya, nianze kumtusi, ati nikose kumsalimia, ati kwa sababu hapa online inasemanga tureact vipindi. No. Kama hapa niliact kipindi, mimi nilikuja tu kuelezea ukweli yangu yenyewe, niliact nini kipindi. So kama nilisema niliact kipindi, hakuna kitu hapo yenye niliwekelea, hakuna kitu hapo nilidanganya, na hata Truke penye yako anajua tu vizuri Kamacha hakuna kitu alifanya nini, alidanganya. Kama nilikuja hapa nikasema Bella hakuwa amekidnapiwa, ilikuwa ni kipindi, hata yeye penye ako anajua tu vizuri yenyewe Kamacha hakuna mahali penye alidanganya. Hakuna pahali alidanganya. So hiyo haiwezi fanya sasa mimi na Truke tukue maadui. Sasa hata in case hata nikufiwa na mzazi wangu ama nikufiwa na mtu yote wa karibu, hati Truke hawezi niambia pole, hati ama hawezi feel, hawezi ku feel. Kumbukeni guys, sisi wote ni binadamu. So wewe uko huko una comment vibaya kwa nini ya mwingine juu amepost mama yake ni amepass, una comment vibaya, yani lakini umesahau, eh? Una comment kwa niaba ya Truke, na Truke mwenyewe hata hayuko huko, ana feel hiyo pain. Mtu mpaka anaingia kwa mfuko yake anatoa pesa, anatumia mwingine anamwambia pole, eh?
Lakini wewe bado unabaki tu hapo. Sijui hiyo kitu, sijui umejifunza nini kupitia kwa hiyo post ya Truke ambayo ameposti pale ya mzazi ya kuambia ni Truth Watchdog pole kwa kupoteza mamake. Yaani imeonyesha Truke ni mtu mature. Truke ni mtu mwenye ambao yaani ako na ile pain kama Truth Watchdog venye ana feel. Hakuangalia ni vitu ngapi tu nani Truth Watchdog ameongea kumuhusu. Na hata kama ameangalia anajua tu vizuri hizi vitu, hata kama huyu jamaa anaongeanga hivi na hivi, hakuna kitu anaongeanga ya nini ya uongo. Huwa anaongea ukweli. So hiyo haiwezi kafanya ati akose kumwambia pole, wala hizo haziwezi kafanya sasa alinganishe na mzazi wa Truth Watchdog. No. The same same Senior Dave amepigia Truth Watchdog simu hadi akamwambia pole, na pia akatuma chenye ambacho ameweza kupata. Sijui guys, wengine mmebaki wapi shwari? Juu tayari wao wamewaonyesha hawana hiyo uadui, lakini we bado uko hapa umebeba mzigo ya uadui, yani unabebana na mtu kwa roho yako, na wengine walimwachilia kitambo kitambo. So unataka kumaanisha juu tulikuja hapa tukasema tulikuwa tunati, sasa na maisha nitachukia Truke milele? Na nani amekwambia mimi nachukia Truke? Ama unataka tu kuona nimeenda kwa Truke tu bado ndio amini mimi na Truke hatuna ubaya? Wewe uko huko unabeba mizigo yako peke yako, unabeba watu peke yako. Truke abebangi mtu kwa roho yake. Wacha sasa nikwambie kuanzia saa hii. Truke abebangi mtu kwa roho yake juu anajua ukibeba mtu kwa roho yako hauwezi barikiwa. Anajua vizuri sana hauwezi beba binadamu kwa roho yako na ufanye nini na ufanikiwe kwa hii maisha. Na tena hata haoni ni kitu gani yenye inaweza mfanya achukie Truth Watchdog. Kwa hakuna kitu Truth Watchdog ameongea kuhusu Senior Dave yenye ambayo Senior Dave mwenyewe anaweza kuambia ni uongo. Hata kama atakuja tu hapa mbele yenu awaambie ni uongo, lakini ndani ya roho yake bado inamhukumu. Anajua tu by the way huyu jamaa hajafanya nini, hajadanganya. So hawezi akamchukia. Hawezi akamchukia. Lakini wewe uko huko hujai meet na Truke, hujai meet na Truth Watchdog, hujai meet na Kamacha, hujai meet na Mama Gift, hujai meet na Senior Dave, uko hapo umenichukia, unanichukia yako yote, unanichukia. Wacha nikwambie behind the scene tukikutana hautaamini. Hautaamini. Hii ni kazi. Chenye unafaa ujue hii ni kazi. Lazima kila mtu afanye kazi yake apate mshahara. Truke atapigisha vipindi zake, juu hiyo ndio kazi yake, apate nini? Mshahara. Mimi Kamacha nikuja hapa nipige kelele yangu, nipige kelele yangu, at the end of the month kuna kitu nita earn. Wewe una comment hapo mambo zako, una comment hapo matusi, una comment hapo yani vitu zenye ambazo hata hazileti shangwe, utapata nini? Swali langu, utapata nini? Ndio, utakuja unitetee, utukanane kwa niaba yangu, ujifanye mimi ndio unaweza nifurahisha kwa roho, unatukana kwa niaba yangu, lakini huyu mwenye unatukana, imagine sina uadui na yeye. Mimi nakwambia ukweli. Mimi personally sina uadui na Truke. Mnafaa sasa mjue kuanzia sasa hivi. Sina uadui na Truke na sitakuwa na uadui na yeye. Cause kama sio Truke mungenijua. Mungenijua shwari. Kama sio Truke amungenijua, na maybe hata singekuwa hii online. Tusiangaliange yani ubaya ya mtu peke yake. No. Tusiangalie ubaya ya mtu peke yake. Huyu Truke saa hizi mimi niko very sure siwezi nikalala njaa. Ninaweza mpigia simu na nimwambie tafadhali bro, nisaidie hivi na hivi. Na atanisaidia cause ninamjua roho yake sio ile yenye ambao anaweza kosa kusaidia mtu. No.
Mimi nikiwa kwa True K, let me tell you guys, mimi simu yangu ilikujanga tu ikaharibika kigafla. Na penye nilikuwa sikuwa na pesa, lakini nilimwambia tafadhali nisaidie tu na pesa fulani, nikafanya nini? Nikanunue simu. Na hiyo pesa nitarudisha. Hata hakuuliza, hata hakukaa hivi afikirie, aseme "Eh, hiyo pesa yangu itarudishwa lini ama itafanywa nini." Aliingia tu kwa mfuko tu, aliingia tu kwa mfuko akachukua tu simu yake, akaambia Bella, tumia Kamacha hiyo pesa. Na nikaenda tu mara hiyo hiyo nikachukua simu, ilikuwa sijui Oppo what. Nikachukua simu. Ndio baadaye nikamfanya nini? Nikamrudishia pesa yake. So wewe uko huko unafurahia hatio sijui wamekosana, sijui Truth Watchdog ametukanwa, unatusi Truth Watchdog, unatusi Kamacha. Wewe unajichokesha bure, unajichokesha kwa kitu yenye hata ujui. Wewe kaeni tu hapo tuwapange, mpangike, eh? Wa kukoniwa akoniwe yake, na mwenye ambaye atachanuka akose kukoniwa ni sawa. Na sasa hivi niliwaambia True K sasa kipindi yake tu aingie tu michango, watu wachange pesa. Sioni sasa makosa yenye atakuwa amefanya. Juu kama ni kusema tushasema na tukamaliza. Akili ni nywele, kila mtu ako na zake. So True K ako na right saizi ya kufanya chochote chenye anafanya, atoe pesa, bora msilie, msilie. Kitu itakuwa mbaya ni hapa tu mtu atua kuja anza kulia, "Hii, nimeibiwa, nilikoniwa, nini nini." Wewe juu tutakwambia mambo yenye ambayo unatuambia sio mageni mjini. Yeah, sio mageni, ni mambo yamekuwepo, nitazidi kuwepo hata kama sio True K atawakoni, kutakuja na mwingine bado atawakoni. Juu hamtaki kusaidika. Hamtaki. Mnataka nini? Nyinyi mtarajia ati mnaweza control, ati kuweka uadui katikati yetu sasa ati na watu wengine hau? Wewe kama umekuwa mjinga ukawekwa hiyo uadui, wewe chukia huyo mtu kivyako, but yeye achawaonyesha hana chuki na mtu yoyote, hana chuki na mtu yoyote. Sijui amekuacha wapi wewe mwenye ambao una comment vibaya kwa Truth Watchdog, mwenye ambao una comment vibaya kwa mtu mwingine unamtusi, sijui amekuacha wapi. Juu tayari amesha kuonyesha love. Yeye amesha kuonyesha yeye kwa roho yake ako na upendo kwa kila mtu. So bebana na msalaba yako. Utukanane, mimi kuja nitusi, nini nini, chenye ninajua tu hakuna siku True K atafungua mdomo yake tu hivi aanze kunitusi, ananitukania. Ananitukania. Uliwahi ona hata True K akikuandika comment, akomentie mtu vibaya, hata atukanwe, akomentie mtu comment mbaya? Hawezi. 'Cause anajua chenye anafanya. Na najua hakuna kitu kipya chenye ambacho kimeongelelewa. Na hakuna kitu yenye ambayo amewekelewa. Lakini wewe uko huko, my dear. Unamwagikiwa na maji yenye jajaa. Yaani uko tu uko unawashwa, unawashwa na maisha ya watu. Hey. Mimi nimewahurumia. Na let me tell you guys, na mnaweza kushangaa sana hata mpate Truth Watch, mpate True K, Senior Dev ameenda hiyo matanga, mazishi. Na wewe uko tu hapo na comment ujinga, ujinga, ujinga. Anyway, mi naweza sema tu hivi guys. Vitu zenye mnaona kwa mtandao tu hapo, yaani zisiwafanye sasa mwanze kuhate wengine bure. No. No, fuatilia kwanza. Na hakuna mtu anaweza kuja tu hapa aanze kuharibia mwingine jina ati aje sasa. Juu nikuharibia jina, uko na right ya kunipeleka mbele. Na huko mbele nikipelekwa, nitakuwa na kesi ya kujibu. Kama ni ukweli chenye naongea Kamacha, sina hakika nakyo, nipelekwe pale mbele, si nitafungwa? So ukiona mtu amekuja tu ameongea kuhusu mtu fulani na huyo mtu hajai shikwa wala hajai fungwa, mnasema anaharibia wengine majina nini nini nini. Jua anajua chenye anaongea. Jueni tunajua chenye tunafanya nini, tunaongea. Anyway, ninajua wengi mtanichukia, lakini mnichukie, mnipende, ni sawa.
Mimi ninawapenda na sitachoka kuwapenda, na ukweli lazima niwaambie. So mlike the video, msubscribe, mshare, ninawapenda. Good night, I love you.